Tumeona show ya juzi ya kina Harmonize na Kofi za uso. Hamna.
Unamshauri nini mdogo wako?
Za uso. Sasa toka hapa Dar es Salaam, toka limetokea lile tamasha la uzinduzi wa ile bia Diamond anazindua Kijitonyama, si ndio?
Serengeti.
Si ndio? Baada ya hapo ndio juzi ile tamasha la Kofi na kina Harmonize, hili la Yanga. Sasa angalia hilo gap. Wasanii wako tu Dar es Salaam wanazurura hapa. Wakati Nairobi pale huyu anaimba Westland, huyu anaimba huku, huyu anaimba Githurai, huyu anaimba Fort huku, huyu anaimba, yani jiji la Dar es Salaam halina show.
Haitakiwi kupoa ili jiji.
Ni jiji la biashara lakini haina show. Msanii kama mimi natakiwa napiga show labda watano tuko Kigamboni, ile ni wilaya. Wengine wako Temeke, ni wilaya ile. Wengine wako Ubungo, wengine wako Ilala, wengine wako Kinondoni. Show Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, msanii hatakiwi kukaa bila show. Lakini hapa Dar es Salaam wasanii wanakaa miezi 6 hana show, wanasubiri kuja kugombania Fiesta, Mziki Mnene, Wasafi Festival. Alafu unasema jiji la biashara. Kwa hiyo sisi tuna matatizo kuanzia kwenye vyombo vya habari, mapromota hatuna wa maana. Ishanaelewa? Yaani promoter anampromote msanii leo kama Danger hivi anajulikana. Yeye anawaza kumpeleka Tabora, Tunduma, Kyela. Yaani hawana focus. Hakuna mipango mikubwa kwamba huyu kajulikana Tanzania. So after Tanzania tumpromote East Africa. After East Africa, West Africa. Africa, Europe, Europe, America. Hakuna hiyo future plan. They are thinking hapa hapa. Mkapiga show Chalinze chaka, ndio maana unasikia chaka tu chaka. Hakuna boda tu boda. Hakuna show.
Mdogo wako yulishi. Wewe hujapiga chaka chaka Dudu Baya. Na wewe mwenyewe si uliwahi piga chaka chaka? Blaza, chaka chaka hujapiga?
Mimi show zangu ni boda tu boda. Yaani boda ba Kongo da Kenya. Na Kenya yenyewe naivuruga Mombasa, Kisumu, Nakuru. Nchi nzima watu wananijua. Nikiingia Burundi, Rwanda hivyo. Kiingia sijui Morocco nini Komoro hivyo, countrywide. Yaani halafu mimi sio mtu wa kwenda kwenye show kinjanja. Sharti langu la kwanza, sawa, unanilipa milioni 10. Ila show inatangazwa kwa namna gani? TV zinarusha, radio zinarusha, media yote ikae kunisubiri kwa ajili ya press. Waandishi wa habari wamekaa wametanda, Konki is here. Ushanielewa?
From 255.
Yes, ningetaka hizo show za chaka tu chaka. Kenya yote ningeivuruga. Burundi, Rwanda, paka simu za Rwanda, Burundi kila siku, lakini watu tunashindana kwenye hilo kabisa. Mimi nakwambia, ninachotaka sijalishi pesa. Brand yangu ni promote, TV zote hapo Burundi ziniongelee, magazeti, social media zote ziongelee Konki is here, usiku wa Konki Master. Ushaelewa vizuri? Lakini unakuta kuna msanii chaka tu chaka, wanasikia yuko Kigoma tayari wanamvusha kupitia mlimani, toa yuko Burundi. Alafu Burundi yenyewe sio Bujumbura, Burundi ya Mwanza ya kijijini huko. Sasa
Dudu Baya, unahisi tatizo ni nini? Kwa sababu hiyo hapo unaposema kwamba wasanii wanakaa muda mrefu pasipo kuperform, hawana matamasha lolote. Tatizo ni nini? Kwamba kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinahitajika kwa ajili tu ya kumpromote au mapromota hawana ile focus ya kutafuta.
Kwanza wasanii wengi wanakosa sehemu ya kufanya mazoezi. Hiyo toka kipindi cha kina Ruge. Clouds hichi ninachokiongea wanakijua. Clouds wakiwa na tamasha la live band, Ruge alikuwa wale wasanii wote anaotaka wakafanya live wote anawaambia nendeni THT. Ukimuuliza Barnaba hilo analijua. Wanaanza kufanya, ukiuliza wakina Vanessa wote live band, wakina Bempoto wanajua, wanakuwa wanaenda asubuhi pale THT, House of, nini, Tanzania House of Talent, wanafanya mazoezi pale na ile bendi iliyoandaliwa na nani, na Ruge, kwa ajili ya nini? Ya performance ya live. Hawa wasanii ukiandaa show ya live na bendi hawana sehemu za mazoezi. Unaona kama Twanga Pepeta, Jumatatu, Jumanne wana sehemu yao ya kufanyia mazoezi, wanaombaga kwenye haya mabaa.
Kwenye maukumbi ukumbi haya wanaomba, sijui wanaelewana sijui kulipa umeme au kulipia ni wanajua wenyewe. Wenye mabendi hao wote. Sio akina Christian Bale ukiuliza wana maeneo yao ya bendi ya kufanya mazoezi. So na mwanamuziki kama mimi nahitaji eneo la mazoezi. Mazingira tunayoishi sisi kama wanamuziki, tunaishi na jamii, mtaa mmoja. Na mwanamuziki hataki kufanya mazoezi kwa kunong'ona. Unatakiwa unapofanya mazoezi vyombo vyote vimefunguliwa, kama ni uani, vyombo vinalia, ngoma zinalia, unaimba kama ulivyo jukwani. Jirani kule unamkera, aidha anafanya kazi za usiku, anataka kupumzika, ataenda serikali za mtaa, bwana anapigiwa nini? Makelele. Barua itakuja, unapigia majirani nini? Makelele. Hilo ndio tatizo la kwanza kwa wanamuziki wa Tanzania, hatuna maeneo ya kufanyia mazoezi. So wazungu wanakwambia practice makes sense, practice makes perfect. Yaani mazoezi kila siku unaongeza ujuzi zaidi. Hata mwanamuziki anapoimba kila siku zile nyimbo zako tu unazoziimba ambazo ulishii kuzitoa, yani hizi unazijua, lakini mle mle unavyoimba tayari unakuwa unapata idea ya nyimbo mpya, yani kutoka zile zile nyimbo zako za zamani. Yani unakuwa ni sawa sana mcheza mpira anapofanya mazoezi, utundu wa kuchezea mpira unafanya nini? Bondia naye anapofanya mazoezi kila muda wote, nani ujuzi unafanya nini? Unakuwa. So tatizo la wasanii wote ukiwauliza, wewe unafanyaga mazoezi wapi? Atakwambia chumbani.
Nyumbani kwake.
Na ndio maana wasanii wengi hapa Tanzania ni CD tu, yani au flash. Kaweka pale DJ ana scratch pale kaimba. Lakini ukiandalia show ya live anahitaji mazoezi mwezi mzima. Ni kwa sababu hatuna mazingira ya kufanyia nini? Hatuna viwanja vya mazoezi. Hilo la kwanza. So hawa wenye lebo ndio tatizo. Wewe unamsaini Danger, huyu msanii ni mpya. Unapomsainisha huyu msanii, si kumpa pa kulala tu na kumuonyesha studio pa kurekodi hapa, duka la nguo, vaa nguo hizi hapa, twende kwenye interview. Msainishe msanii, mna ofisi tayari, na msanii bwana pa kufanyia mazoezi ni hapa, ndio kazi yake.
Sababu ndo kazi yake.
Na mazoezi yake ni saa 4 asubuhi mpaka mchana unapumzika, jioni saa fulani mpaka saa fulani. Huyo lazima awe msanii bora. Na unamtafutia wapigaji wa bendi, anakuwa anaimba nao. Akipata show ya live yupo, akipata ya playback yupo. Ushaelewa? Ndio hicho kitu alikuwa anakifanya marehemu Ruge. Wasanii akiwa na tamasha la kuimba live, wote waulize wote wasanii wa live hao, anawakusanya pale THT. Lakini show hizo hazipo, wasanii hawana pa kufanya mazoezi. Hilo ni tatizo linaanzia kwenye hawa mapromota na wenye lebo. Huwezi wewe timu ya mpira ukaanzisha timu ya mpira afu una uwanja wa mazoezi. Ushaelewa?
Lazima vijana wafanye mazoezi.
Lazima wafanye mazoezi na mwanamuziki anahitaji mazoezi kila siku. So tuna matatizo mengi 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 na mengi ili kuwa perfect ya kwenye jukwaa. Alafu nikaja jingine nimesahau, kiuchumi. Hizi show kama ninavyosema, mtu analipwa milioni 1. Alafu show kama hiyo ya Kitonyama ya kina Diamond kuzindua hiyo pombe, labda msanii ya wengine wamelipwa milioni 1. Alafu inakuja kutokea show ya jana ya Yanga sijui na Safari Lager, ndio unaitwa tena pale ka milioni 1. Hapa katikati ya kwa milioni 1 kapo utapata sehemu ya mazoezi. Ndio hapo utaanza kutafuta show chaka tu chaka tu chaka tu.
Wewe umekaa na umesema hujawahi kufanya chaka tu chaka, lakini hao unawaambia wafanye chaka tu chaka kwa sababu hawana sehemu ya kufanyia mazoezi, at least wapate pate hela ya kula.
Kwa sababu no, yani sehemu ya mazoezi ni jambo la kumfanya mwanamuziki awe bora. Nazungumzia kama unakaa da tamasha moja labda la muziki mnene umepata 500,000, alafu unasubiri Wasafi Festival baada ya miezi mitatu, haka 500,000 unakula nini hapa kati?
Hapana kitu.
Una kigari chako kinahitaji mafuta, kinahitaji service, unahitaji luku, unahitaji DSTV ulipie ufanye nini, unahitaji bando ufanye nini, mshane hauna madanga.
Hauna matangazo.
Sasa kwa hiyo ndio inabidi msanii aanze kutafuta. Na wasanii sasa hivi Tanzania show wanatafuta wenyewe mikoani, sio show zinawatafuta. Yaani sasa hivi wasanii hapa Tanzania show wanatafuta wao, sio show zinawatafuta. Sio, umeelewa tulipofikia?
Okay.
Yaani waulizeni wasanii vizuri. Ndio maana unakuta msanii katoka hapa na begi lake ka print kabisa tangazo pale. Yes, sijui nani nani entertainment inakuletea msanii fulani. Alafu ukumbi kaweka dash, kiingilio dash, muda pale ka dash, kwa wanatembea. Kwa hiyo akipata ukumbi labda Tunduma, ndio wale mabango anatolea photocopy wana. Kwa hiyo maana yake wanashirikiana na mwenye ukumbi kugawana kitakachopatikana wakila za uso. Wote wamekula nini? Utajua nauli utaitoa wapi nauli ya kutoka Tunduma mpaka Mbeya mjini mpaka kurudi Dar. Kwa hiyo ndio hizi show chaka tu chaka ndio madhara yake.
Okay. Kuna kitu fulani
Ni kwa sababu wasanii hawako busy na show, na wakipata show ni show za manyanyaso, ni show za kidikteta, show za kizuruma, hawalipi vizuri. So hatuwezi kuwa na taifa bora kisanaa kwa malipo ya kiduchu kama hayo. Lakini mlipe msanii tu hapa Tanzania milioni 10 kwenye show. Show ni Jumamosi, msanii atawaita wacheza show wake. Mtavaa nguo gani? Designer na design zinatengenezwa ndani ya hiyo milioni 10. Atawaambia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunafanyia mazoezi sehemu fulani. Sawa, asubuhi wako pale wacheza show wanywe chai asubuhi, mchana wale wafanye mazoezi jioni, wale nauli za kuwapeleka makwao na kuwarudisha kesho mazoezini. Hiyo wiki nzima. Ushanielewa vizuri? Ndani ya nini? Milioni. Bado hela zao wakicheza show yako. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuwa na wacheza show hata 20, jukwaa likapendeza, wakavaa vizuri, jukwaa likapendeza, uniform safi.